Aya, asanteni sana ndugu zangu kwa mara nyingine kwa kuja kunitembelea ama mimi kuja kuwatembelea. Na kama kawaida last time tulikuwa hapa tuliongea machache, na kama kawaida watu walikuwa wanachukua kama utani, uchekeshaji, ucheshi, comedy ya. Na napenda venye Wakenya wanazidi ama sana sana wanasiasa wengine wanazidi kuichukua kama utani, kucheka. Ni vizuri sana wakifanya hivyo, manake saa zile watu wanachukulia utani ndio kidogo watashtukia. Unakumbuka tukiongea story ya Ezekiel Mutua, watu wakasema Eriko na chocha zake, sivyo? So mimi napenda sana venye tunazidi kusema tunaondoa wazee kwenye kiti na wazee wanacheka, wale wengine wenye sio wazee wenye wamekuwa kwenye kiti kwa muda mrefu bila kufanya chochote wanachukua kama utani. Kwetu tutaitumia, manake wamelala wakidhani hamna kitu, lakini sasa hivi karibuni tunaanza sasa the official thing. Kuna mikakati tumeweka. Tulikuja tukasema vijana tutashikana, vijana tutatoa wazee, tutafagia wote, tukapiga kelele, ila hatukuwa tumesema tutafanya nini, saa ngapi, lini na tutaifanya vipi. Sasa ni kusema tu wakati umefika wa kutenda ya yale tuliyosema. So hiyo ni one thing. The other thing, hiyo wakati ikifika tutawaambia. The other thing, tarehe 19 Oktoba tutakuwa na kitu ambayo itageuza maisha ya wana East Africa na maisha ya Wakenya na ikiwezekana maisha ya Waafrika. Na hiyo itakuwa ni siku kubwa sana, itakuwa ni siku ya ajabu, na hakuna siku Eric Omondi amewahi tangaza kitu na akaangusha ama akakosa kufanya ile alisema. Haijai tokea na haitaitokea. So tarehe 19 ningependa kufanya hii matangazo, nimekuja Mombasa kuifanya officially, manake pia unageuza saa zingine watu wasikuzoee sana. Nimekuja tufanye hapa Ocean kwa sababu nilipata messages nikazipuza, nikapata phone calls nikazipuza. Manamba zinakuja imeandikwa unknown ama private. Zingine ni matusi, hizo ni sawa, alafu zingine zikaanza kuwa ni threat. Sasa ushaelewa, napata kwenye wengine ni wajinga, I think ni wanatumia pseudo account, wananitumia threat kwa DM, wanaambia kijana mdogo, hey, stick to your comedy, we will deal with you, we are giving you, don't ever say that word, you will know who we are. Sasa zimezidi, wamekuwa wamezidi wakinitupia maneno ya threats, na mimi siwezi kukuwa threatened, manake sasa tutaogopa nini? Inamaanisha wao wameogopa, wameingia baridi, ushaelewa? Ni wao, sio sisi. Maanake wananipigia simu usiku wa manane, alafu anajaribu kugeuza sauti. Unajua unaweza eleza kama mtu anajaribu kugeuza sauti usijue ni nani. Wengine hata nawajua, wengine wako na kiburi na audacity ya kunipigia, najua huyu ni nani, kunipa maonyo. Mimi nataka tu kusema hapa Mombasa kwamba hakuna onyo, hakuna threat ambayo itatusimamisha ama ambayo itanisimamisha mimi kibinafsi kuendelea na ile ambayo tumeanza. Na tarehe 19 ndio watajua wa tarehe 19 saa 3 asubuhi itakuwa ni Tuesday, Oktoba, ndio Kenya yote pamoja na East Africa na ikiwezekana Africa watajua wa kumbe kijana ama mzee, wananiita mzee, hakukuwa na utani. So tunaweka on notice wako na kutokea saa hizi mpaka tarehe 19. Ilikuwa tufanye tarehe 23 Novemba, lakini tumeileta karibu, maanake sasa wananipatia threats, yeah. So mimi ningependa tu kusema hivyo ya kwamba tunaendelea, hatutasimama, and by all means necessary, lazima tufike mahali tunaenda. Sasa kama kuna swali mnaweza uliza.
Labda tu kuuliza, umesema kwamba wengine ambao of course si kitu kizuri kupatia mtu threats kama hizo, lakini umesema kwamba kuna zile sauti ambazo unasikia unasema ah, huyu ni mtu fulani.
Na huyu mwanasiasa namjua.
Labda ungetutajia tu wawili watatu ambao ndio tuweke vitu straight.
Unajua kuna mtu, unajua mtu akupigia simu, Eric Omondi akupigia simu hata jaribu aje kidogo dakika sekunde kaa 10 atakupumbaza. Lakini ya 13 unaanza kusema huyu Eric Omondi huyu. Hata niseme wewe ndakuua. Siwezi taja jina. Ushaelewa.
Lakini mambo ambayo zingine zinaenda mpaka polisini sasa. Zimeenda kwa statement. Sasa wafanye uchunguzi zao. Mimi nimezirekodi. Ushaelewa? Nimezirekodi, ziko hapa. Ningependelea sana bro.
Kuna from beginning ukianza hii initiative ulikuwa unasema like fagia wazee, wazee waende nyumbani wote. But nimeona umekuwa kwa engagement na Wanjigi, si tunamuona ni mzee.
Wanjigi.
So sijui hao wazee wengine ni kiaje na Wanjigi ni kiaje. So pengine hapo tufafanue.
Wacha nifafanue. Asante bro. Cha muhimu nilichosema ni tunataka mwanzo mpya. Kama kuna mtu tunataka fresh start. Na fresh start inaenda sana na vijana. Vijana wako na idea fresh. By fresh start tunamaanisha kuna wale ambao wameketi sana. Wengine hata si wazee. Wengine ni vijana wako 34, 40, lakini wameketi sana, hatujaona mabadiliko. Ila Wanjigi hajawahi kuwa politician. Wanjigi ni mwanabiashara. Wanjigi amejenga Thika Road. Uulize wewe ni reporter. Enda alijenga Thika Road. Sio serikali. Aliongelesha Kibaki akasema nipe hii kazi nitafute hela. Akaenda private sector akatafuta pesa wakajenga. Alikuwa anataka kujenga SGR kutumia 50 billion ya kutoka Mombasa hadi Malaba. Zipo hizo documents zipo. Serikali wakasema hapana. Serikali wakafanya na 300 billion kutoka Mombasa hadi Nairobi au kufikisha Malaba. Ushaelewa? Sasa Wanjigi is a fresh. Tunasema tumechoka na Ruto, tumechoka na Kalonzo. Kalonzo alianza 1983 kabla uzaliwe. Ruto alianza 1992, Raila 1992, Mudavadi 1989. Wote wameketi sana. But Wanjigi ni fresh bro. Wanjigi alikuwepo, umesema ukweli, na kuna watu wamesupport. Kuna watu wamewasupport. Na Wanjigi wakati ule kuanzia 2007 hadi 2014, 2013 hadi 2017, Wanjigi akisupport watu alikuwa na trust, alikuwa na hope. Unajua unaweza kuja kwangu niambie mimi niko na hii vision, mimi niko na hii inaitwaje? Manifesto. Nataka kugeuza Kenya hivi. Mimi nitafurahi na manifesto yako. Wanjigi alikuwa na support ile manifesto. Wale wajamaa wakasema, tutapeana laptop. In 6 months time tutakuwa na stadium in Wote. In 6 months time the stadium in Meru will be complete. In 6 months time the stadium in Komarer will be complete. In 6 months. Wanjigi akasema, ha, vitu kama hizo. Unaona vision, unaenda una support 207, unaenda una support 2013, unaenda una support 2017. Hamna laptop, kuna wheelbarrow. Hamna laptop bra. Vijana waliambiwa watakuwa kompyuta. Sasa tuko kwa era ya kompyuta, tukapromisiwa ma laptop. Kisha tunapewa wheelbarrow kaka. Wheelbarrow hivi tunapewa sasa. After tumeambiwa tutapewa laptop. Akachoka bana. Ule sio mwanasiasa, ule ni mwanabiashara. Ako na hela zake, anataka Kenya iende mbele. Sasa anatumia zile hela kusupport vision, manake amesikia huyu anataka kupeleka Kenya mbele. Amefanya 2007, amefanya 2013, amefanya 2017. Amechoka. Amesema mbona mimi nisifanye? Kwa sababu hawa kuanzia 80s mpaka saa hizi wameshindwa. Mimi ni Wanjigi anaweza, kihela anaweza, kiakili anaweza, alijenga Thika Road, anataka kujenga nini? Akasema mbona ni 207, that's 15 years, no change bro. Sasa amesema yeye mwenyewe ataifanya mwenyewe. Wazungu wanasema saa zingine ukitaka kufanya kazi hakikisha unafanya mwenyewe. Ushaelewa?
Next question.
Sasa Wanjigi ni fresh, manake hajai kuwa MP, hajai kuwa MCA, hajai kuwa women rep, hajai kuwa president, hajai kuwa chochote. Ni kama Donald Trump. Ni vile Donald Trump alichoma kidogo, lakini yeye ni fresh, idea zake sio. Unajua Ruto alikuwa na Moi, Raila alikuwa na Moi, Mudavadi alikuwa na Moi, nani alikuwa na Kibaki? Wote wako hivi, wanasiasa wote wako pamoja, akili zao moja, masomo yao moja.
Sawa.
Hiyo ndio shida.
Swali lingine. Do you think Kenyan youths ama Kenyan people are ready for the political reforms or economical reforms?
They are ready now. What we needed was a revolution. Because tunahitaji vijana wakasirike. Na sisi kazi yangu ni rahisi sana bro. Kazi yangu ni rahisi sana, ni kukasirisha vijana. Wakasirike, hasira zipande, inaitwa revolution. Tujipate kwa street bus, tukatae, tupige kura, tukasirike. Ushaelewa? Vijana hawajawahi kasirika katika hii nchi.
Na ilifanyika Egypt bro, ikafanyika Tunisia bro, ikafanyika Morocco bro, ikafanyika Libya bro, ikafanyika kila mahali. Vijana hawajawahi kasirika. Manake tuko tu Twitter pale na Instagram tu. Saizi kazi yangu ERIC Omondi ni kuwakasirisha kila kijana. Ukiwa 35 and below, mbona una smile nini? Unacheka nini? Usicheke bwana.
Juzi tukiwa pamoja ulikuwa umetuambia kwamba kijana akikuwa na hiyo nia ya kusimama mahali, wewe na pamoja na labda na Wanjigi na Fagia wote mtakuja mtasupport yule kijana, mtamuempower.
Wanjigi.
Labda kufikia sasa ni kijana yupi ambaye labda anajulikana, labda ni msanii, labda ni
Asante, asante sana.
influencer?
Sasa nilianza nikisema tuko na mikakati ambayo tutawaambia, but sasa ni vizuri umeuliza, wacha niwaambie tu. Our main aim is to support Wanjigi for president, and because he's fresh, we are supporting fresh and young. Hata kuwe mzee, mzee unaitwa nani? Ama ni kijana amepaka nini? Akiamua kusimama president, tutampa, manake ni fresh. Ushaelewa? Ni fresh. Wewe ukiamua kusimama MP ama women rep, tutakupa wewe kwa sababu wewe ni kijana mfresh. Ushaelewa? Sasa kuna vijana wametuongelesha kutoka Kwale, kuna vijana wa Mombasa, kuna watu wametutumia DM, WhatsApp, wanatuambia kaka, mimi naitwa Hamisi, natoka Malindi, nili stand for MP nikaanguka mara mbili, mimi naitwa John kutoka Busia, sina hela, mimi naitwa kutoka Kisumu. Wako wanatuongelesha. Tunaona wale wako serious. Kisha tukianza tutajua tuta shortlist, tuseme tuna support hawa. Tutakuwa na team ya MCAs wa Mombasa, team ya MPs wa Mombasa, team ya hivyo the same same throughout the Kenya. Tunasema hawa ni team Fagia wote na ni vijana wote. Hautasikia Ruto, hautasikia Kibaki, sio Kibaki, hautasikia Raila, hautasikia hizo majina unajua. Kuna siasa bila hela, hakuna campaign bila hela. Lazima uprint t-shirt, ulipie speakers, ulipie, ni sawa bro. Hakuna, usidanganywe, hakuna comedy bila. Sasa tunaenda kwa Kufueneke pale, utapata stage, utapata sound, utapata DJ. Hakuna chochote bila hela. Ile gari ni ya kikijana, ushaelewa? Ni gari ni Chrysler pale, inavutia vijana. Tunajaribu kuvutia vijana. Ya, ile gari nilipewa ile ni young, ushaelewa? So ni ya kuvutia vijana ndio aanze kuamka. Ila our main agenda is to make young people very mad.
Na labda kuna kitu ambacho Jimmy Wanjigi ashawahi fanya kwa vijana ndio maana ukaamua kumsupport, because unajua huwezi amka tu kaanza kusupport mtu. Ina maana kuwa kuna hela ama ina maana kuwa kuna kile ambacho ushaiona amefanya ikakuvutia kama kijana hapa hapa nchi yetu Kenya, ukaamua kuwa ni vizuri Eric pia uweze kumsupport.
Jimmy Wanjigi nilipoanza ukweli, nilipoanza kusema fagia yote, nilisikia kwa kijana anaitwa Joe Mushiri, mnamjua? Nikaanza kuitumia. Jimmy Wanjigi akaisikia, nilikuwa naisukuma sana. Nilienda paka pale kwa takataka nini, nikapigiwa na watu wake, anaitwa Willis pale. Kaniambia kaka, ni kama tuko na the same message. Manake Jimmy anasema fagia wote, unasema fagia wote. Ulipata hii wapi? Nikamwambia mimi niliona kwa Instagram, lakini ndio agenda yangu. Sema sisi pia agenda ya Jimmy ni tuondoe kila mtu mwenye. Agenda ya Jimmy ilikuwa fresh. Hata nini yake ni mwanzo mpya. Ni fresh start. Haikuwa fagia wote, ni fresh start. Yangu ni vijana. So fresh vijana ni kama zinaendana. So tukaja tukashikana. Wanjigi vile nimesema amejenga Thika Road. Sioni media. I'm saying the truth. These are facts. Alijenga Thika Road na alisema atajenga SGR bila kutumia pesa ama hela ya tax. Serikali wakakataa.
Bwana, leo TV leo natoka Clouds TV.
Yes.
Eric, nauliza hivi, wewe kama kampena wa Jimmy Wanjigi ambao ndio unamsupport Jimmy Wanjigi na hii movement ya Fagia Wote. Tumeona juzi kati pia Jimmy Wanjigi ametishiwa mawe baadhi ya mitaa fulani, sio kwamba ibidi akatishie kuna hotuba yake kwa magari. Sasa wewe kama mmoja wao ni mfanya pesa kumsupport, kwa njia moja au nyingine haijakutishia hiyo?
Nimekuambia hapa ya Wanjigi ilikuwa ni mawe. Mimi nimezoea mawe. Mimi ni mtu wa Gor Mahia. Mdosi wangu alitupiwa mawe. Mimi natupiwa threats za maisha bro. Naambiwa wewe banduka, ondoka hapa Nairobi na hata ondoka Kenya wewe. Kijana mdogo tutakufundisha nchi ni ya nani? Hii nchi na wenyewe wewe. Naambiwa hapa na tunakupa 14 days, ukisema fagia yote tena tutakufagia na utajua maana ya fagia ni nini. Hiyo ni threat ya kimaisha. Sasa ile ya mdosi wangu ni kidogo, ni mawe tu na hata alihata, ushaelewa. Sasa hiyo inamaanisha kuna inaanza kufanyika. Mimi nikija nikutusi na ucheke uende, nitaumia sana roho.
Lakini kutusi na uanze ukasirika utoe shati inamaanisha amekudunga mahali. Ushaelewa? So hii fagia yote imeanza inadunga watu, inadunga watu kule juu na hapa chini na hapa katikati. So mdosi wangu hiyo ni ya kawaida. Hiyo mawe moja tulitafuta, niliambia siku wa Migori, nilisema mtafute hiyo mawe. Na kama kuna kijana alipata. Nasema hiyo mawe tukipata tutaweka kwa glass. Sema this ndio mawe ilianzisha revolution. Hiyo mawe tumetafuta tumepata. Ushaelewa?
Swali, Captain Nyota hapa Mumo.
Alafu tumalizie manake juu ya Ofweneke.
Sawa, Umo Extra TV, Captain Nyota hapa. Swali ni kwamba mnatumia mbinu gani labda ku-identify wale vijana ambao watakuwa wanapigania hivi viti, kuzingatia kwamba pengine kuna watu pengine watatumwa na wale ambao wanawaambia pengine wajitokeze pengine kupigania.
Unaitwa nani?
Captain Nyota.
Captain Nyota, shida sana, nimekubaliana na wewe. Hiyo ndio imekuwa inatuuma vichwa. Manake sasa hujui nani ndio nani. Kuna watu wanatuma message inakuwa convincing, lakini hujui ni nani. So pia tunataka kuanza a very rigorous program ya kuhakikisha kwamba tumewavet hawa watu. Tujue history yao ni ipi. Walikuwa wanafanya nini kabla ya hapo. Hapo ndo tutapata, hey, wewe ni wa wheelbarrow, wewe tumekushika. Tujue history iko wapi, umesaidia nani, ulisoma wapi, wazazi ni nani. Tujue background yako. Wewe una hold principles za chama gani. So lazima tutaenda through rigorous. Na nimekuambia tutakuwa na MPs wetu, MCAs wetu, women reps wetu na president wetu ni Wanjigi.
Swali la mwisho.
Swali la mwisho hapo.
Wengi Kenya wamekujua kama comedian, eh? Lakini sasa hivi naona unachemka sana na siasa.
Sana sana.
Je, una nia ya siasa kama wenzako kina Jalas?
Amna, amna. Mimi na support Jalango sana na nishamwambia akiingia pale na ajaribu kuleta ujinga kifagio, ushaelewa? Ni ule ndugu yangu nishamwambia. Mimi siwezi kuingia siasa, siwezi kuwania siasa, sitaki kuwania siasa, sipendi siasa, lakini siasa inafanyika every 5 years. Na vijana lazima tuongee, uwe musician, uwe actor, uwe reporter, every 5 years because it affect kazi yako ya kamera, it affect hizi kamera zinakuwa taxed. Saa hizi computer zinakuwa expensive, una get. So ikifika wakati wa siasa, sisi wote wa mama, wa comedians lazima tupashe sauti. Kwa sasa mimi napasha sauti. Juu najua hii inaenda mpaka August. After August ndarudi comedy full time. Hata ndafanya show kuhusu hii fagia yote. Tukishachukua nini? Tukishachukua pale State House ya. Comedy siachi. Hata sasa hizi tukitoka hapa naenda kusurprise Ofweneke pale nichekeshe watu kidogo.
Na out of politics, kuna mtu mmoja ambaye amekuwa na issue kidogo na wewe. Ako US.
Kibe.
Kibe. Juzi tu kuna yule wa mchumba ambaye alikuja kwa show ya Jalas kama amekuja ya kike kike hivi na akazungumzia kuhusu hilo. Kisha pia wewe kuna vile una express your comedy through that as art. Kisha pia akakuja kujibu vibaya kweli. Labda unaweza hivyo.
Simuelewi manake ile katika caption yake sijamuelewa. Mimi niliingia Churchill 2008. 2008 mpaka 2021. Hakuna siku sijavaa kama kuchekesha. Leo navaa kama Raila, kesho kama Obama, kesho kama mwanamke. Ni targeted. Kama ni siasa, nikitaka kukaa kama Obama, nitanyoa hizi, niongee kama Obama, niweke sura ni nini, alafu niongee kama Obama. Nikitaka kufanya kitu ya wakina dada, lazima nivae kama dada. Na hii ni kitu inafanyika tangu enzi, hata huko Amerika penyewe yupo. Sasa Kibe alienda kujificha kule Amerika kwa nyumba ya mtu. Amewekwa huko kwa nyumba ya mama fulani. Tushafanya uchunguzi wetu.
Nyumba ya nani?
Ya mama mwingine hapo Mkenya.
Mama yupi? Anaitwa nani?
Huyo mama anaitwa nani? Judith.
Kwani anaogopa Kenya?
Unajua ule ni mwanaume amewekwa na mama. Kitanda analala si yake. Sufuria inapikiwa si yake. Sahani si yake. Kibe arudi hapa Kenya atuambie vitu anatuambia. Mbona ameenda Amerika kwa mama huko? Aache umama bana. Nasema Kibe, nasema Andrew Kibe anaishi Amerika kwa nyumba ya mama anaitwa Judith Mkenya. Amemuweka.
Si bibi, si bibi.
Sio bibi, amewekwa. Unaona venye watu wako na wababa. Kibe ako na mumama.
Yaani sugar mami.
Sugar mami.
Demu yake
Na ule mama ni mzee kumliko.
Ana miaka ngapi?
Ule ako 57. Sisi tunafanya research bana. Tunafanya research bana.
Na unajuaje afanyi wife material na huko?
Msitudanganye hapa. Angefanya material. Kibe alipi rent. Kibe anakula chakula ya free, analala kwa kitanda ya mwanamke.
Ana yaani amewekwa.
Towel anatumia ni ya mwanamke anaitwa Judith. Ha?
Amewekwa na mama wa 50 years.
Amewekwa 57.
Oh.
Ay, ay.
Ule mama amke leo akasirike, Kibe atakuwa street boy. Huyu Kibe moja atakuwa kwenye street bro.
Kwa hivyo Hana pesa kabisa.
Ah, Kibe hela gani? Kibe si alifukuzwa kazi pale Kiss. Kibe atupigie simu tumsaidie, tumchangie, tumwekee ndege arudi, tumtafutie pesa, tumpatie job. Ushaelewa? Kama Omosh. Omosh ako na nyumba yake. Kibe hana nyumba, Kibe hana mbele, ni hohehahe.
Umaskini.
Ana mbele, ana kando.
Maskini hohehahe. Hana mbele, hana nyuma.
Ana kando.
Na tafadhali wa Kenya naomba kwa sasa. Ushaelewa? Kwa sasa tusaidie Kibe. Kibe anaumia. Isiwe kama utani bro. In the next 6 months. Na sio kama ile Ruto, in the next 6 months. In the next 6 months, Kibe asikose huyo mama. Kama akiambiwa oshe vyombo aoshe. Akiambiwa aoshe ta aoshe. Ushaelewa? Haya, manake hana cheti. Ako na wana visa, hana cheti, hawezi fanya kazi. Ushaelewa?
Kumaanisha amewekwa.
Kibe amewekwa na mwanamke anaitwa Judy, bro. Judy.
Kwa hivyo Kibe hana mke huku Kenya.
Ha?
Kibe hana mke.
Kibe hana mbele, hana nyuma, hana mtu. Kibe ni chokora. Wacha nikwambie kwa nini.
Kwa nini Kibe ni chokora?
Kibe ni chokora kwa sababu Kibe alikuwa pastor. Kibe akakuwa pastor.
Pastor?
Alikuwa pastor, hujui? Si mnajua? Alikuwa pastor. Kisha akashindwa pale. Unajua ile alifungua church ya mabati wapi? Watu wakajua, ah, wewe unatufilisisha. Akajaribu kuwa MP wa Lang'ata akashindwa. Sasa ile wazungu wanaita vagabond. Ule mtu, unajua mimi ni comedian. I am a comedian. Tangu primary nilikuwa nachekesha hadi wa sasa. Raila ni mwanasiasa. Jimmy Wanjigi ni mwanabiashara. Wewe ni reporter. Kibe ni pastor, radio host, politician,
Blogger?
vlogger, mtu anawekwa ni pastor, chokora bro.
Pastor.
He's a street boy. Na nilimwambia apologize, sasa nimemexpose. Sisi tuko na intelligence bro. Mimi America nimeenda na mara ngapi? Na upiga simu sema bro, Kibe anaishi wapi? Ah. Anataka kutoa, unatakaje? Wanaomba hata hadi hela.
Eh?
Wanaomba hela wale watu. Unawatumia wanakuambia nipigie Tuesday. Kibe anaishi hii nyumba, hii street, anaishi kwa nyumba huu mama. Mimi nasema ni asante watu wa Mombasa. Nimekuja hapa kusema mtakumbuka hii siku, manake ndio announcement tumemake ni ikifika tarehe 19 nitarejea hapa.
Tunakungojea.
Nitarejea hapa. Na nimesema ni asante sana. Tuende tusupport Ofweneke. Nao wa Nigeria pia wamekuja sana. Ofweneke si ni Nigeria? Hao ndio watu wa nini? Ofweneke ni Mkenya, si ni Nigeria, hata Obinna. Watu wa wash wash hawa. Hawa kina Ofweneke hawa.
Eriko uogopi?
Wash wash hawa. Hao Ofweneke sio Obinna. Obinna ako na nini? Ni Mnigeria wapi huyo?
Sijui ni Mjaluo.
Ha? Wa Lagos. Alikuja huku siku gani? Wewe bwana, huo Ofweneke tena tumuulize passport yake. Hawa watu ni hao conmen hao akina Ofweneke, conman kabisa, wezi kabisa. Twende huko tumuulize hizo vitu. Hawayuni, hawayuni, Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa, niko Mombasa 001. And guess niko na nani? Aliye na macho ambiwi tizama. MeX TV Online. Subscribe ndugu yangu. Kosa uchekwe.
MeX TV Online.